Je, kipando alichokitumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika msafara wa Isra kilikuwa ni kipando ambacho vitabu vinatuambia ni Buraq? Taban kuna kitu sisi tukitambue na tukijue, hichi ni muhimu sana. Si kila kitu ambacho kimetajwa ndani ya Quran na katika Sunna na katika tarikh akili ya mwanadamu itaweza kukigundua na kukitambua 100%. Sio vitu vyote vilivyotajwa ndani ya Quran na Sunna na tarikh na sira na mwenendo wa maimamu na mitume kwamba vitu vyote hivyo vilivyotajwa uko uwezekano akili ikavitafsiri, ikavielezea, ikavibainisha kama inavyotaka, kama inavyojua. Lazima tufikie mahala tuseme kwamba hapa akili ndiyo mwisho. Yani lazima tufikie mahala tufanye kitu kinachoitwa kisheria at-taslimu lillah, at-taslimu li amrillah, kumwachia Mungu. Lazima tufikie hivyo. Na ndio maana Mungu amewasifu watu akasemaje? Alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib dhalika alkitabu la raiba fihi. Qurani haina shaka. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini vile ambavyo viko mbali na akili zao, viko mbali na uelewa wao, viko mbali na macho yao, viko mbali na masikio yao. Kwa hivyo kuna vitu viko mbali na akili yetu, viko mbali na masikio, viko mbali na macho, vipo ni vingi tu. Sasa tukitaka hivyo vyote lazima viende sambamba na akili, viende sambamba na elimu ya leo. Tutafeli, tutakuwa hii sehemu ya kuamini vilivyokuwa mbali na sisi hapa bado hatujapaelewa vizuri, au hatutaki tupakubali. Sasa kama tunababaika kwamba mtume huyo mnyama aliyesafiri naye ambaye ni Buraq, na alikuwa ni mnyama wa Ibrahim, na mnyama huyo anasafiri, anaweka mguu wake pale ambapo jicho lake ndipo linafikia. Kwa hiyo kama anaona hapa mpaka Kenya, anaweka mguu wake Kenya. Kama anaona hapa mpaka Mwanza, anaweka mguu. Ana miguu minne, alafu ana mbawa za kurukia. Umbo lake ukimuona amemzidi farasi kidogo, ni kama nyumbu. Alisumbua kidogo, Jibrili akamshika kichwa akamwambia, tulia, huyu anayekupanda ni mtu mtakatifu kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo vitabu vya tarikh vinatusawariwa kama vinatueleza kwamba ni mnyama, havituelezi kama ni radi, wala havituelezi kwamba Ni chombo cha kusafiria kwenda anga za mbali. Na mpaka leo bado sayansi na teknolojia haijagundua kitu kinachosafiri kwa kasi kubwa ile kama aliyosafiria Burak. Chombo cha usafiri kinachoweza kumbeba mtu kwa yale masaa machache. Sasa ukishangaa hilo, alipofika Palestine, Masjidul Aqsa, akaenda mbinguni, hakwenda na Burak, alishushiwa ngazi ya nur kutoka mbinguni, akapanda hiyo ngazi. Sasa ngazi hiyo iko vipi? Utasema ni radi pia nayo, au ilikuwa ni chombo cha kwenda sayari za juu? Apollo. Apollo ilikuwa bado. Bomu ni bomu ambalo ukilipiga linakwenda masafa kwa sauti, masafa ya sauti, ilikuwa bado halijavumbuliwa. Na mara nyingi wanaotafsiri vitu kama hivyo wanafikia mahala maalumati yao yanabadilika. Okay, leo mmesema ni radi, kesho tukija kuvumbua chombo cha kusafiria ambacho kina uharaka kama ule, tutasema ni nini? Tutasema sio radi tena. Kwa hiyo masala mengine ni masala ya ataslimu li amri llah, ya kusalimu kwamba tunalipokea, akili zetu bado hapa hazija kuwa sawa. Kwani leo sisi tunajua tafsiri ya kaf ha ya ain swad? Nani anajua tafsiri ya kaf ha ya ain swad? Nani anajua tafsiri ya alif lam mim? Wamekwenda mpaka wengine wakasema Allahu a'lamu bimuradi, Mungu ndiye anayejua nini maana ya alif lam mim. Hizi ni herufi tu, alif lam mim, alif lam mim. Kwa hiyo kuna mambo akili bado. Wallahu a'lam.
نبينا.